Kuna mahali fulani kumekuwa na kesi ambayo mtu alivunja mikono ya Bikira Maria. Alienda kwenye sanamu ya Bikira Maria akawa anamuomba, akamuomba sana, akasema, Mama Maria, mbona haufungui mikono kunisikiliza? Akawa anataka kufungua ile mikono, akaivunja. Ile sanamu haiwezi kutoka pale ikafanya nini ikakusaidia? Hapana. Bikira Maria atakusaidia kwa namna nyingine ambayo ni tofauti. Muombe Bikira Maria, alafu nenda kwenye wajibu wako. Muujiza utatendeka. Timiza wajibu wako. Kuna mfano huo ambao wanautumia mara nyingi, wengine washawahi kusikia. Ni huwa nawauliza watu. Kwa mfano, kama wewe umeoa mke hamkuzaa watoto, sawa? Sasa mnaenda kumuomba Mungu kupata mtoto. Mnaweza mkaenda Nyakijoga, mnaweza mkaenda Fatima, na mnaweza ukaenda Rudi ya Ufaransa. Sasa swali la kuwauliza, mnapotoka Rudi, hamfanyi kitu ili muweze kuzaa. Mnasema tumemwomba Bikira Maria, wewe baba na mama umekosa uzao, mkaenda Nyakijoga kuomba mtoto. Alafu mnatoka mnaangaliana hivi, mnasema tumesali, Bikira Maria atatenda muujiza. Si mnafanya kitu fulani ili kusudi mzae, na mnazaa. Sasa mbona mambo mengine mnayaelewa, wakati mwingine hamyaelewi? Kwa kupata mtoto mnafanya kitu, kwa kupata mahindi Bikira Maria atoke Nyakijoga aweke mbolea alipo. Tulipokuwa seminarini, bahati nzuri Father Robert alikuwa mwalimu wangu wa Kilatini. Tulikuwa hata sasa hivi mseminari ambaye anashindwa Kilatini, wakati biolojia anapata 80, wanamfukuza. Kichwa ni kile kile. Inawezekanaje ukapata 2 Kilatini, kichwa kile kile kikapata 100 fizikia? Inaonekana hiki unakidharau, lazima tukuchukulie hatua. Kwa hiyo mambo mengine yanaonekana mnayafahamu, lakini vile vile hamuyafahamu. Kwa nini? Kwa sababu mnaingiza ushirikina kwenye imani. Kwa hiyo kusali haina maana kwamba hata kama uko kanisani unasali. Unaweza ukawa unasali kanisani lakini ni ushirikina. Kwa maana kwamba unaamini katika kitu ambacho si bayana na hakuna ya hakika ya kukitarajia. Kwa hiyo bado unabaki katika ushirikina. Kwa hiyo ushirikina unaweza katika mambo ya kiroho na katika mambo ya kawaida. Na imani inaweza ikawa katika mambo ya kiroho na katika mambo ya kawaida. Kwa hiyo wale ambao kwenye maisha hawafanikiwi mara nyingi ni kwa sababu hawana imani. Sawa. Ukiwa na imani utafanikiwa. Sio lazima ufanikiwe leo. Unaweza ukafanikiwa baadaye. Sasa ya kufikiri kwamba utafanikiwa saa hiyo hiyo, hii haiwezekani. Sasa baada ya kueleza ushirikina na imani, sasa tuwekane sawa. Tuwekane sawa. Yako mambo ya imani kwa fikira zetu kimsingi ni ushirikina. Na katika maisha ya kawaida mambo ya ushirikina yako mengi tu. Nienda vijijini, kuna watu ambao wanaamini msimu wa kupanda maharage, akipanda maharage shambani lazima aweke na mahindi, lakini yale mahindi hayastawi, lakini kila mwaka anapanda. Hata tungeweza kutembea hapa ungekuta mtu amepanda mahindi hayakustawi, lakini yeye amekariri kwamba msimu wa maharage unapanda maharage pamoja na mahindi. Sasa huo ni ushirikina, kwa sababu unaamini ustawi wa mahindi katika kitu ambacho hakiwezekani. Mahindi yatastawi kama yatapata mvua, kama yatakuwa na mbolea, yatakuwa na mwanga wa kutosha, yatakuwa na hewa, hapo yatastawi. Lakini mtu anapanda hivyo hivyo nusu kilo, basi ni kama dawa fulani ameweka kwenye maharage sijui. Safadhali ule yale marani mahindi ile wanasema ali maarufu emberenge. Unachukua nusu kilo yote mahindi matamu na maraini, afadhali utengeneze mahindi matamu na maraini utengeneze emberenge. Sasa mtu anachukua nusu kilo anaipanda na haitastawi, kwa Sababu mwaka jana hayakustawi, mwaka juzi hayakustawi, lakini ni utaratibu. Sawa. Sasa kwa vile tumesema kwamba imani ina sehemu ya kitu ambacho huwezi ukakiona kwa macho au ukakifikiria kwa akili, lakini kuna kitu fulani kinabainika, kinaonekana kwamba hapa kuna kitu. Kwa maana hiyo, wakati mwingine mambo mengine tunayasema ni ya kishirikina, kumbe sio ya kishirikina. Kwa mfano, mimi huwa ninawaambia watu kwamba mtu ambaye anaweza akaruka kwa ungo aruke tu, ni sawa si sawa? Yaani mtu akwenda uwarara aharare tu. Naona watu wanaangaliana. Mtu anayepaa anavunja, anatenda dhambi kweli? Muwe wazi. Mtu anayepaa anatenda dhambi? Sababu unapokuwa unajikumbusha dhambi, jikumbushe kwenye amri za Mungu, amri za kanisa na wajibu wako unavyoutimiza. Sasa kuna amri ya Mungu inayozuia mtu asipae? Haipo. Kwa hiyo anayetaka kupaa nimewapa ruhusa. Wakikukamata unapaa, mimi nitakutetea. Alafu itoshe, kuna siku yenu ile ya kupaa kwa Bwana, ndio siku ya wale wanaopaa kama wapo. Mimi sijui kama mtu anaweza akapaa, kwa sababu chukue baba mzima kama huyu, ana injini, ana mabawa, ana mafuta, alafu atoke hapo, tumuone anapita. Inawezekana kweli? Kama inawezekana, bado hajatenda dhambi. Bado hajatenda dhambi, kwa sababu kupaa ni nguvu aliyopewa na Mungu. Ubaya utakuja katika anapaa kwenda kufanya nini? Kupaa ni usafiri. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya kile unachokitenda na usafiri. Mtu anaweza kaenda kwa baisikeli akaroga. Mtu anaweza kaenda kwa ndege akaroga. Anaweza kajikokota akaroga. Anaweza kaenda kwa unga akaroga. Sasa mwingine ukimuuliza aliyepaa amefanya kosa gani, anasema anaenda kuroga. Kuna tofauti kati ya usafiri na kuroga. Na unaporoga unaroga kabla ya kwenda kwenye chombo cha usafiri. Kabla hujaenda kumroga mtu, lazima kwanza ndani ya moyo wako, kabla hujapanda pikipiki au baisikeli au hujaenda kwenye ungo, unamroga mtu, unammaliza hapa. Sasa kule ni hatua za mwisho. Kwa hiyo unaweza ukamroga mtu hata kabla hujaenda. Na kama umedhamiria kumroga ukakosa usafiri, bado umetenda dhambi, kwa sababu usingekosa usafiri ungemroga. Sawa. Kuna watu walienda kuvunja nyumba ya mtu kuiba. Sasa wakachukua lile jiwe kubwa, kwetu tunaita Fatuma, kwa ajili ya kugonga mlango. Sasa kumbe yeye alikuwa anawaona. Sasa walipohesabu 1, 2, mara ya tatu akafungua mlango, jiwe likapita akafunga mlango. Wezi wakakimbia. Sasa wale wezi wataungama kwamba wameiba au hawataungama? Unijibu. Kwa ile hatua ya kusema 1, 2, 3, walishafikia hatua ya kuiba kabisa. Kama mlango usingefunguliwa alafu ukafungwa, wangevunja na wangeiba. Sasa sijui tunatembea pamoja au nimewapoteza au nimewakwaza. Inabidi mkwazike kwanza ili baadaye muende katika mstari ulionyoka. Kama una dawa ambayo unaweza ukaweka mahali fulani ikawazuia panya kuingia nyumbani, huo sio ushirikina. Kuwazuia panya tu. Na mimi kama unayo uniletee. Uniletee, hiyo dawa ni nzuri. Tena nyakati zetu hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi, watu wanaoenda kwa ungo, mimi ningedhani tungewahamasisha kama wapo, kwa sababu hawatumii mafuta kuharibu mazingira.
Hawasababishi jamu. Ukienda Dar es Salaam watu mpaka wanatoa jasho kwenye magari. Sasa kama unaweza ukapaa, kwa nini usipae tu? Hawasababishi jamu, halafu wanaenda haraka kuliko anayetumia baiskeli. Mtu ana miogo yake anaipeleka gulioni, mlimani anahangaika, anatoa jasho, wakati anaweza kaenda kwa ungu. Si upae na miogo yako halafu uende kwenye. Wengine wanasema wanaopaa wanakwenda usiku. Nenda usiku, halafu ukifika Katoma utulie mpaka asubuhi, halafu ubebe kichwani uende kwenye gulio, halafu subiri jioni na kwenda Kyaka. Umeshavunja amri ya Mungu yoyote. Wengine wanasema eti ukifika kwa eneo fulani unaanguka. Sawa, ukianguka ni ajali. Kwani kwenye gari huwezi kupata ajali? Ukiangukia mahindi, wakuhesabie mahindi ulio, sheria ipo mahakamani, wahesabu mahindi mangapi umeharibu, ulipe. Ni ajali kama nyingine. Sasa unaona kwamba inawezekana hivi vitu havipo. Hivi vitu havipo. Mimi binafsi siamini kwamba mtu anaweza akapaa katika hali ya kawaida. Lakini kama anaweza kupaa kwa nia ya usafiri, kumpeleka mtoto shule, kuwatembelea jamaa zake, hakuna neno. Nilipokuwa Kishogo walisema jamaa na jini, alileta jini siku nyingi sana, na alikuwa akisumbua kijijini. Baadaye hilo jini likazaa watoto. Sasa watoto hao wa jini wanaingia kwenye watoto na wenyewe wanawasumbua. Nikawa namwambia bwana, jini ni roho na roho huwa haizai. Na roho huwa haizai. Na mwingine anasema jini nimeenda kulichukua Mombasa. Sasa kama lina watoto, maana yake lina wakwe, lina marafiki, litaweza ikawa lina biashara. Sasa mtu unaenda Tanga, unaweka kwenye kibuyu, anakuwekea jini, unakuja nalo. Ukifika Dodoma, labda kama lina mkwe, sinaweza likatoka kwenye kibuyu likaenda kumtembelea, wewe ukaenda na kibuyu tu. Tukitoka katika hilo tusogee mbele kidogo, twende kwenye, kuna kitu wanakiita mashina au mizizi ya dhambi, ebisibu bya mafu. Mizizi ya dhambi huwa ni saba. Na wakati mwingine tunaweza tukaacha kuungama dhambi au tusiungame dhambi yenyewe, tukaungama makando kando. Kwa mfano, hakuna mzizi wa dhambi unaoitwa wizi. Kuiba ni dhambi, lakini wizi sio mzizi wa dhambi. Mzizi wa dhambi ni uvivu. Anayekuwa mvivu atatenda dhambi nyingi, ataiba, atakuwa mshirikina. Ndio hao wavivu ambaye anataka asali rozari tu ilime magugu. Eshapuli terima mwata nekiro nekimo no mwakusiba muzishoma kibanja kigare kyo muntu kagira bige tushome shapuli tizina ulima mwata. Kadri mnavyosali rozari ndivyo magugu yanavyozidi kuchanua na kuweka mbegu kwa msimu ujao. Nimewakwaza. Kwa sababu hata yale maneno ya rozari yenyewe hayahusiani na kuondoa magugu. Kwa sababu sehemu ya kwanza ya Salamu Maria, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Unamsifu Bikira Maria. Sasa maana yake na wewe unataka ubarikiwe kama yeye, hata kama ukubarikiwa kuliko wanawake wote, wala uzidi wanawake wengine wote kwenye mtaa wako. Na ujisifu kwenye mtaa wangu, wala mimi nawazidi wanawake kwenye mtaa wangu. Ukimaliza sehemu ya kusifu, sasa unakuja kwako. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kuna uhusiano wetu na kuweka mbolea kwenye mahindi? Hapana. Tuombee sisi wakosefu na sasa ya kufa kwetu. Amina. Ukosefu tunaofanya ni nini? Tunalima, hatuweki mbolea. Kwa hiyo mtu anafikiria akisali matendo ya mwanga, ya furaha, ya utukufu na ya uchungu, biashara itaenda hata siku moja. Fanya biashara yako, neema ya Bikira Maria. Na wewe fanya biashara kwa kuheshimu watu, uwe mkaribishaji. Kurabonesha nani ogiye wabandi bendesha nani uyajaduka ugura kurebesha nani ibamye mleta aduka mbona wene bintu ozimbiro giziruti.
Nosha n'ensindizi aragura ono dai garungi gaire gari omwakaziro. Aine ebintu birungi kyokka wene nasha n'ensindizi ali akamba taina tali kuja kugurawo. No Mtakatifu Yosefu taina kugurawo. Na Bikira Maria taina. Na ndoshe merero. Sasa hapo nadhani tumewekana sawa juu ya imani na ushirikina, na nimesema nisingependa kutumia imani ya ushirikina kwa sababu imani inakuwa juu ya kitu ambacho kipo, lakini kuna sehemu ambayo kwa macho huwezi kuona pengine, au kitu hakijawapo. Kwa sababu anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo yote tunayofanya tunayafanya kwa kuyatarajia. Una imani katika wokovu kwenda mbinguni, lakini mbinguni unaenda sasa hivi? Hapana. Na hizo imani ndizo sababu tunataka tuwafundishe watu waelewe wanafanya nini. Unapokuwa duniani, tenda ya hapa duniani yatimize, mbinguni utaenda. Sasa kuna watu wengine wanataka kwenda mbinguni wakiwa hapa. Mbinguni sio mahali kwamba utaenda kule au huku, hapana. Ni hali bagira bati ni gwo mwanyu kwa mashemererwa gwona, ni sehemu ambayo kuna furaha zote, hakuna mahangaiko, lakini sio mahali kwamba unaenda kule au unakwenda huku. Lakini unapokuwa duniani, timiza wajibu wako wa hapa duniani. Mbinguni utaenda, kwa sababu mbingu utapata kutokana na ulivyotimiza wajibu wako. Sasa kuna watu wanakaa humu duniani, bado wako duniani, lakini wanaishi kama kwamba wako mbinguni. Mtu anafikiria mbingu tu, eti haya ni mambo ya dunia nitayaacha. Uyatengeneze ni ya dunia kwa sababu uko duniani, halafu uyaache. Ukienda mbinguni hautapata gari, mbinguni hakuna gari. Wewe ununue gari hapa duniani kwa sababu uko duniani. Tafuta gari, tafuta pikipiki, vaa konsido yako, weka kiwigi kwenye kichwa chako. Siku zikiisha utaenda mbinguni, hamna shida. Hapa ni mahali pa kiwigi, ni mahali pa gari, ni mahali pa nini, ili mradi usiliibe. Na nilikuwa nawaambia watu kwamba wakati mwingine mimi sijawahi kuona tunapoenda Nyakijoga au tunapofanya maombi mtu anamuombea mke wake apate kiwigi, lakini unaona viwigi viko kichwani. Wanavipataje? Wanafanya shughuli, anapata hela, ananunua kiwigi, anaweka kichwani, anatafuta mtaalamu, anamwekea kiwigi. Lakini akija kwenye daftari ya mtoto kwenda shuleni anamuomba Bikira Maria. Hey. Sasa badilisha kidogo, tafuta daftari alafu kiwigi muombe Bikira Maria. Bikira Maria awape konsido, awape viwigi, daftari mtafute kwa njia ya kuchakalika. Sasa tunasema kwamba watu vitu wanavifahamu lakini hawavitendi. Hakuna anayeomba Bikira Maria amchubue uso. Anajua kwamba anatafuta kahera, anajichubua. Hakuna anayeomba Bikira Maria ampe hereni. Anafanya biashara, ananunua kahereni. Lakini daftari ya mtoto, chakula, Bikira Maria bojo. Atoke mbinguni aje tena kulima hapa kuwapa chakula. Sifundishi, sijawahi kufundisha na sitafundisha. Kama nimekukwaza, utakaponiona kwa mbali ukimbie, kwa sababu utakwazika zaidi. Mimi nataka niwarudishe duniani. Sasa hivi tuko hapa duniani. Mimi ni padre nahubiri, niko duniani kabisa. Wameniletea kipaza sauti kinatengenezwa na binadamu. Kuna mtambo hapa unatengenezwa na binadamu. Siwezi kumuita Mtakatifu Yosefu akariri ili baadaye apeleke studio. Hapana. Sio kazi yake. Yeye alifanya kazi yake akaenda mbinguni, tumwache apumzike, tuombe. Na sisi tumia akili kama yeye. Na alipotoka Misri akurudi Bethlehem. Anatuambia alienda Nazareti kwa sababu Nazareti kalikuwa ni kamji kanakuwa, anajua kuna shughuli za kuweka milango kwenye majengo, kwa hiyo akaenda Nazareti. Sasa wewe watoto uzae mwenyewe, alafu Bikira Maria waya wanamsema mzuri, anasema nyambu biazare nyantenda akomomoyo. Sasa unaona. Kwa hiyo ndugu zangu, ila hatukuambiwa kwamba Yesu aliwahi kwenda hospitali, hatuambiwa, lakini alipigwa akatoa jasho mpaka la damu. Kwa hiyo Yesu aliishi kama sisi, na Bikira Maria alikuwa anafanya kazi za nyumbani kama watu wengine. Kwa hiyo usimuombe Bikira Maria kuondolee wajibu wako kwa mke wako au kwa mume wako. Timiza wajibu wako, Bikira Maria atakusaidia kwa neema zake, Ili uweze kutimiza wajibu wako. Na unapotimiza huo wajibu, vile vile na wewe unafurahi, eh? Ukila kitu ambacho umekizalisha kwa mikono yako, ukisaidiwa na sehemu kubwa ambayo ni Mungu, ni kazi ya Mungu, unafurahi kwamba hili ni jasho langu. Lakini unataka ukae kama kidole, kama hili sanduku la sadaka unaweka. Sasa rozari tofauti na irizi ina nguvu ambazo hatuzioni kwa macho, eh? Kwa sababu neema ya Mungu inafanya katika sheria za maumbile. Kama nilivyosema kwamba unataka kupata mtoto, umemuomba kwa Bikira Maria, lazima ufanye kitendo cha kibiolojia ili Mungu aweze kusaidia ukafanya nini, ukazaa mtoto. Hata tenda miujiza, vinginevyo hata mtoto atachoropoka, una habari. Kama Mungu anatenda muujiza, unabeba mimba hata bila kujua. Unaweza ukawa unatembea ukakuta katoto kanadondoka, unasema kumbe tayari na katoto, katachoropoka tu. Sasa Mungu anafanya kazi yake kupitia kwenye sheria za maumbile. Sasa kinachohitajika ni ushirikiano kati ya binadamu na Mungu. Ukimwomba Mungu pesa, kwa mfano umekosa hela ya kwenda ya kupeleka mtoto shule, Mungu atapeleka malaika benki kuchukua pesa. Akichukua pesa benki ataharibu mfumo wa uchumi. Pesa utaipata kwa neema ya mtu mwema ambaye atakuhurumia, akasikiliza shida yako, akakusaidia katika utaratibu wa kawaida, na hela yake amefanya kazi, iko kwenye mzunguko wa pesa, anakuonea huruma, anakupa. Sio malaika. Kuna ambaye Mungu ameshamletea hela zikiletwa na malaika kwamba amezitoa CRDB, tawi la Kashura, sijui. Hamna. Uwezo huo anao. Kwa hiyo kile unachokifanya kwa kuweka maji ya baraka, unaamini yale maji ukiyaweka, mvua isiponyesha mimea haitaota. Sasa wewe unapoweka maji ya baraka, unachokiomba, unaomba Mungu akuangazie kwa nguvu ya maji haya, utimize wajibu wake, wajibu wako ambao unapaswa kuutimiza katika tukio zima la kilimo. Sehemu inayobaki ya Mungu ataitimiza, kwa sababu Mungu anatimiza kazi yake na wajibu wake anakuwa tayari ameshauweka katika sheria za maumbile. Sasa sisi kwa uzembe wetu tunafanya nini? Tunaharibu zile sheria za maumbile. Matokeo yake vitu ambavyo tunavipanda pengine havistawi. Sawa. Na mara nyingi ukienda kwa mganga wa kienyeji akupe dawa uweke kwenye mahindi ya stawi, atakwambia dawa hii inafanya kazi sehemu ambayo pengine kulikuwa na kichaka. Akisema ukitaka dawa ifanye kazi, nenda ukalime sehemu ambapo kuna kichaka, utemakabira. Kwa maana kwamba anataka upande sehemu yenye mbolea. Sawa jamani?